Bismillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wendani, karibuni katika chaneli yetu Al Habiby Online TV. Nikuombeni kwa heshima na taadhima muweze kuniendelea kunifuatilia insha Allah kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na Mwenyezi Mungu atakulipeni insha Allah. Vita vya kiroho, yani jadi na mambo ya asili ama mila. Hili ni miongoni mwa masomo makuu matatu, yani somo la msingi sana, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanawasumbua watu katika dunia ya leo, hili pia limo. Ndugu zangu, ufahamu ulimwengu unaoishi, ufahamu ulimwengu wa kiroho na matatizo yatokanayo na masala ya kiroho, matatizo ambayo yanamkabili mwanadamu. Ufahamu ulimwengu wa kiroho na matatizo yanayomkabili mwanadamu. Ulimwengu wa kiroho ni daraja la maisha, daraja ambalo lipo juu zaidi ya madaraja yote katika maisha tuliyoyazoea. Yaani ulimwengu wa kiroho ni katika madaraja makubwa ya maisha, tukiachana na haya maisha ambayo tumeyazoea. Hivyo basi, hata matatizo yote ya mwanadamu huanzia huko katika ulimwengu wa kiroho, na hata mafanikio ya mwanadamu makubwa na madogo yote huanzia katika ulimwengu wa kiroho, hata pale atakapokuja kudhihirika. Awali huanza katika maisha ya kiroho, mazingira ya kiroho, maisha ya kiroho tukawa hatuyaoni, yakaenda mpaka inafikia mahala yanakuja kufahamika, tunayaona. Na ndio maana kuna akwali nasema innamal a'mali biniyati. Kwa wale ambao wanasoma vitabu Miatul Hadisi mwanzoni kabisa, au hadisi gani Albauna Nawawi mwanzoni kabisa, matendo yote yanalipwa kutokana na nia, na nia mahali pake ni moyoni. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe ameahidi kwamba hamlipi mtu kama mtu atafanya jambo lake pasi na kutia nia. Yaani wewe ukiswali unasali tu mradi kusali, au unatoa sadaka mradi utoe sadaka, hauna nia yoyote ambayo umeweka kwa ajili ya Mungu, Mungu hakulipi. Itakuwa habahul manthura, umefanya yani ni kama mavumbi vile. Kwa hiyo lazima uweke nia, lazima uweke nia. Kwa hiyo ndio maana kila kitu kinaanza kwa nia ambayo haionekani. Mtu ukisema mimi na nia ya kukuoa, ukisema nioneshe hiyo nia, ni kwa nia ni nini? Nia haionekani. Na miongoni mwa itikadi, hata mimi naitakidi hivyo kwamba nia itamkwi. Nia mahali pake moyoni, nia mahali pake moyoni. Naweza mimi nikasema wallahi billahi, mimi nia yangu nikupatie pesa, lakini kawa nimezungumza katika mdomo tu, lakini nia yangu moyoni mwangu najua kama na nia ya kukutapeli, na nia ya kukupatia pesa, na nia ya kukusaidia, au nia yangu mimi ni kukudanganya tu. Kwa hiyo hata nia ndio maana kila kitu kinaanza kwa nia, na nia ni isiyoonekana, ni kitu kisichoonekana. Kwa hiyo ndugu zangu, naweza nikasema la mwanzo lenye kuwamaliza watu ni katika laana za ukoo. Ili limo sana watu, laana za ukoo zinawamaliza sana sana sana. Akasema Al Habiby katika uandishi wake, jina lako la ukoo lina nguvu sana, kwani jina la ukoo ni katika damu ya uzao wa kwenu. Pia ukaona kuna watu anasema inafikia mahali hasa wanawake wanawabambikia wanaume watoto. Yaani amezaa huko na Al Habiby, akaona Al Habiby maskini, atanipa nini? Akaenda kulala na Osmani, akaona Osmani ana pesa, ana jina, anamzingizia kwamba huyu mtoto wako. Kwa hiyo ananidhurumu damu yangu, mtoto wangu anakwenda kumzingizia Osmani. Hivyo hata kwa haraka haraka ukifikiria, mimi walimu wangu, Maisha nayopitia, kuishi na viumbe, viumbe wangu watakubali damu yangu iende yakabambikiwe mtu hivi hivi? Hatokubali. Matokeo yake utakuta huyu mtoto anaingia katika matatizo. Baada aitwe Ramadhani Yahya au Ramadhani Al-Habib, Ramadhani Hassan, anakwenda kuitwa Ramadhan jina jingine ambalo si jina la babake. Hasa unakuta laana zinampata ule mtoto, mazonge yanamkuta, walimu wakimwadhibu. Ndio maana akienda sehemu ataambiwa wewe unasumbuliwa na mambo ya jadi, mambo ya ukoo, lakini utakuta hayaishi. Wanamtibia mambo hayaishi, kumbe siri anayo marehemu mamake, au siri anayo mamake. Na wanawake wanajifanya wanajua kutunza siri, iko hapa mimi sitoi, wanaweza kutunza siri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanallah, mtume wa Allah akawaambia, ya maashara, enyi makundi ya wanawake, basi toeni swadaka, hakika nimeona wengi katika moto. Wanawake watakuwa wengi kwa sababu wanawake wanahifadhi madudu mengi katika vichwa vyao. Yaani anamzingizia mtu mtoto ambaye si wa kwake, anambambika mtu, anahudumia, analisha, na akamdhulumu mtu mnyonge ambaye ilikuwa ndo haki yake, aidha kwa chuki zake binafsi ama kwa magomvi yao. Na ndio maana laana ziishi, watu wanasumbuliwa na mambo ya jadi, wanasumbuliwa na mambo ya ukoo, laana ziishi, siri wanazijua wenyewe wenye kuzaa. Ndio maana tukasema watu ambao wanabambikiwa watoto au wanabambika watoto ambao si watoto wao, kwamba anasema wakaacha damu kwamba na mizimu ya kwao, kwamba mizimu ya ukoo haiwezi kukubali na mizimu haijawahi kudhulumiwa hata siku moja. Yani tutakuwa tukijidanganya. Na naweza nikasema wakati mwingine watu wanapata matatizo sababu ya ukoo na damu yao si sahihi. Kwa hiyo inabaki inawachafua, inabaki inawadodosa, inabakia kuwanyonya kwa sababu si watoto sahihi. Hasa damu ya huyu mizimu ya huyu mume aliyebambikiwa mtoto ikutafune, mizimu ya kwenu pia ikutafute, utakuwa salama. Ndio maana tunaenda nyuma hatua 100, tunaenda mbele hatua moja, tunarudi nyuma hatua 100, tunaenda mbele. Wallahi hizi masala lazima tuzifuatilie na tuone ule umuhimu wake. Na naweza nikasema, na endapo ukoo ukiwa na mizimu mikali, basi mtoto lazima atakuwa ni mtu wa hovyo tu. Wallahi billahi alazim alaikum. Pana mwingine anaolewa, anazaa mtoto, wanaachana, wakiachana anakwenda kupata mume mwingine, basi anawekeza maisha yake mule. Mimi nishaona, yani mtu mpaka anamlazimisha mtoto wa watu. Ila jamani, Mwenyezi Mungu atusamee kwa Mungu tena. Mimi nimekaa na mtu aliolewa huko juu aka wallahi kuna watu wanapatia shida sana. Yani wallahi natamani mpaka kulia ya akhi. Hadhihi mushkilatu kabila jiddan la shakka fiha wallah. Allahu yahfadhna, Allahu yahfadhna wallah. Yani amekutwa na mtoto kaolewa, anamlazimisha kwamba wewe kwanza leo utakuwa unaitwa fulani fulani. Ya akhi, mpatie uhuru, yule ni baba yake, hata kama ni maskini, hata kama ni fukara. Usitafute kumilizisha mwanaume uliokuwa naye sasa kwa kumdhulumu mpaka jina la ukoo yule mtoto uliokuwa naye. Wewe mtoto fulani fulani, ni mtu yuwapigwa mpaka makonde, yuwapigwa mpaka makofi, yuwapigwa mpaka na fimbo tu kwa sababu amejiita jina la babake, kwa sababu ya maslahi ya mama yake. Anataka aonekane mtoto anaitwa jina la yule mwanaume ili idadi ziongezeke, maokoto, aonekane yeye anamjali. Na huu ni ulimbukeni ya akhi, ni kitu ambacho hakiwezekani. We hata uolewe leo na rais, uolewe leo na mbunge, waziri, hakikisha mtoto wako kama ulizaa huko aitwe kwa jina la babake. Hasa angalia toto hilo sasa, mimi nimelishuhudia kwa macho yangu, wala sijasimuliwa. Lilikuwa ni boya darasani. Kwa nini? Si akachanganya mafaili. Wewe unaonaje wewe ukachukua Mirinda wa Pepsi, Azam Cola, Mo Energy, Jembe, juisi mbalimbali, Jambo, Afia, ukachanganya pamoja, madudu yake niambie. Lazima yapatikane dagaa, nyama, maharagwe, wanachanganya hapo. Lazima itatokea shida. Toto hilo darasani halielewi, lina tabia za hovyo.
Toto lile ikawa inafikia mahali linakojoa mpaka kwenye vyombo, yani vyombo, masufuria, anaacha kwenda kukojoa chooni, anakojoa kwenye masufuria, kwenye mabakuli. Kwa nini mwalazimishe watu ukoo ambao si wa kwao? Hebu mwacheni mtu atambe na wakwao. Kuna miukoo mingine ni miukoo ya ajabu. Sasa mizimu ya hovyo inakuja inamvuruga huyo mtoto. Hasa mtoto anakuwa ana chembe chembe, ana chembe chembe za huku na chembe chembe za huku zinamchanganya changanya, za mama, za baba. Ndugu zangu, ndiye mtu badilike katika hili wendani wallahi. Darasa hizi ni am khasatul lakum ikhwanan, yani maalum kwenu nyinyi ikhwan, ndugu zangu ama ndugu zetu, maalum kwenu wallahi, na hasatu wale ambao wenye uelewa, wale ambao hawana uelewa ya akhi. Kwa hiyo watu kukutwa wakizulika ama wakipatwa na matatizo na hawajui chanzo chake nini. Kumbe mambo haya madogo madogo yanasababisha matatizo. Ukizaa mtoto, mmeachana na bwana wako na mume wako, hakikisha utakapoenda kuolewa tena mtoto abakie na ubini ule ule. Kama uliachwa na bwana Juma, mkazaa mtoto anaitwa Khairat, Khairat atabakia kuwa Khairat Juma. Usifike kule umeolewa na Hassan ukasema wewe utaitwa Khairat Hassan. Hata darasani waenda kumwanzisha jina la Khairat Hassan, wataka wepesi wa kusomeshwa, kusomeshewa mtoto. Yakhe, mtu ache huo haya mambo ya kishamba yamepitwa na muda. Ndio tunatesa watoto wetu. Toto dogo tu linatoa mimba mara 10, nimeshuhudia. Toto dogo shule ya msingi linatoa mimba, linafanya liwatwi. Shule ya msingi toto hilo limechanganya mafaili. Toto dogo lina mashetani, linapandisha pandisha. Toto dogo tu anarekodi ana, wallahi subhanallah, mimi hata sisemi wallahi. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktabuna hasana, alhamdulillah rabbil alamin.